Akifungua mafunzo hayo ya siku moja, naibu waziri wa maji Mhandisi Maryprisca Mahundi amesema kuwa licha ya kuwa na mafanikio, lakini kumekuwa na changamoto mbalimbali zinazoikabili RUWASA ikiwemo ufinyu wa bajeti pamoja na uharibifu wa vyanzo vya maji vinavyotokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu kama vile kilimo.
Pamoja na mafanikio yaliyopatikana, kumekuwepo na changamoto mbalimbali za kimfumo na kiutendaji zinazoikabili RUWASA katika kutekeleza majukumu yake. Hata hivyo, changamoto hizo zinaendelea kutatuliwa hatua kwa hatua. Baadhi ya changamoto hizo zinazoikabili RUWASA ni pamoja na ufinyu wa bajeti, uharibifu wa vyanzo vya maji kutokana na shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii, uelewa mdogo wa baadhi ya wananchi kulipia huduma za maji na mtawanyiko mkubwa wa makazi vijijini.
Bwai Biseko ni kaimu mkurugenzi wa RUWASA, anasema maeneo ya vijijini huduma za malipo ya kabla kwa matumizi ya maji bado mfumo wake haujafanyiwa kazi, hivyo bodi ina kazi ya kufanya.
Ni prepaid meters. Sasa hii ni kazi haijafanyika na ni mfumo unatakiwa uweke. Kwa hiyo bodi hii itakwenda kusimamia hilo na kuhakikisha kwamba huduma za maji vijijini zinatumia prepaid meters. Lakini amezungumza pale Mheshimiwa Naibu Waziri juu ya kuhakikisha kwamba makusanyo ya fedha za umma katika mauzo ya maji kule vijijini yanatumia mfumo wa Unified Billing System ambao sasa utaingizwa kwenye GPG na kuhakikisha kwamba makusanyo yote ya mauzo ya maji vijijini yanaingia katika mfumo wa makusanyo ya fedha za umma na baadaye unaingizwa kwenye matumizi katika mifumo ambayo serikali imeiweka.
Bodi hii ni ya pili tangu kuanzishwa kwa RUWASA, hivyo wajumbe hawa wa bodi watapewa mafunzo ili kuweza kutambua kazi zao katika kuhakikisha wanapeleka maji maeneo ya vijijini. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.